Ujenzi wa ofisi za shehia kisiwani Pemba unaendelea kwa vizuri, ambapo hadi sasa jumla ya ofisi 24 zipo katika hatua za mwisho kukamilika kati ya 129 zinazotarajiwa kujengwa kisiwani humo. Akizungumza ofisini kwake Vuga, mkurugenzi idara ya uratibu, tawala za mikoa na serikali za mitaa Zainab Khamis Kibwana amesema lengo la ujenzi wa ofisi hizo ni kuweka mazingira bora ya utoaji huduma kwa wananchi.
Lengo la ofisi hizi ni kuweka kwanza kudhibiti kumbukumbu za serikali au taarifa za wananchi kuweza kupatikana katika sehemu moja na kuweza kuhifadhiwa katika utaratibu mzuri ambao uliokubalika kiserikali. Na vile vile kuwepo ujenzi huu wa ofisi za shehia kurahisisha huduma kwa wananchi, kwa maana kuweza kujulikana muda wa saa za kazi kwa ngazi ya kwa masheha, na vile vile kuwaweza kuwafikia kwa wakati na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo serikali katika kuimarisha mfumo wa utawala bora na kurahisisha huduma kwa wananchi ilimepanga mradi huu na sasa umeshaanza kutekelezeka. Kwa mradi wa ujenzi wa ofisi za masheha utajengwa kwa awamu tatu.
Kwa upande wao, masheha wa kisiwani Pemba wamesema wanataraji kuwa tatizo la kufanya kazi katika makaazi na familia zao sasa limepatiwa ufumbuzi.
Kwa kweli hiyo ofisi italeta mabadiliko makubwa na kutufanya sisi masheha tuwe na motisha wa kufanya kazi, kwa sababu tutakuwa na sehemu ambayo ni salama, kwa kweli ina siri na iko faragha, tofauti na hapo awali ambapo tulikuwa tunafanya kazi kwenye nyumba zetu.
Tunavyofanya kazi sasa, tunafanya kazi ndani ya majumba yetu. Ndani ya majumba kuna changamoto, kwa sababu pengine mtu anakuja na siri yake, lakini ofisi iko ndani, ndani mna watoto, ndani mna watu, mtu anakuwa haji nafasi.
Kwa hiyo tunashukuru baada ya kupatiwa ofisi hizi za masheha, tunasema ni jambo muhimu sana sana sana, na kazi zetu tutafanya kwa ufanisi, kumbukumbu zetu zitakaa katika hali ya usalama, itakuwa hazichezewi chezewi, kwa sababu majumbani anaweza akaja mtoto akachezea, lakini ofisini si kweli.
Mkandarasi wa ujenzi huo, mkuu wa kikosi cha Valantia KVZ Luteni Kanali Saidi Ali Shamhuna amesema hadi sasa jumla ya ofisi 40 zimeshajengwa Unguja na 24 kisiwani Pemba kwa awamu ya kwanza, ambapo ujenzi umefikia asilimia 80 kukamilika.
Ofisi zetu hizi kina kiwango kizuri sana cha ujenzi tumezingatia, na tumezingatia kwa sababu tunapopewa kandarasi huwa unapewa na BOQ ya wizara ambayo inataka sasa ofisi iwe na standard ya kiasi gani, material yawe ya kiasi gani na idadi gani. Na kitu kizuri, wakati tumeweza kujenga tu ofisi moja kama pilot kwa ajili ya ofisi nyingine, uzuri wake alipita, ndio ilikuwa ndio muda ambao mbio za Mwenge kupita kuangalia miradi ya serikali, kupita kwenye wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali, ndio alipopita ndugu Mzava na alikubali, na kulingana na kiwango alichokiona na ujenzi aliouona, standard iliyopo, kwamba standard ambayo ilikuwepo ilikuwa inahitajika na ilikuwa inakubalika na ndio iliyowekwa kimaandishi kwamba itakiwa ifikie hapo. Kwanza tuwapongeze na kuwashukuru sana wakuu wa wilaya pamoja na masheha wao, kwa sababu masheha kupitia wakuu wao wa wilaya wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Masheha wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kuweza kukamilisha ujenzi huu kwa wakati, kwa sababu wao muda wote wapo kwenye site, na inapofika wakati hata baadhi ya wananchi wa shehia husika wanakuwa wanaamua wenyewe kujitolea kuja kuwasaidia vijana wetu, wakandarasi wetu pale ili kukamilisha ujenzi wao kwa wakati. Kwa hivyo tuwapongeze na kuwashukuru sana wakuu wa wilaya na masheha pamoja na wananchi wanaoishi katika shehia husika.
Nao wananchi wameelezea ufanisi utakaopatikana kupitia ofisi hizo.
Sheha na katibu wake itamlazimu kukaa ofisini kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30. Kwa hiyo mwananchi yoyote atakayeleta kesi, sheha atamkuta na katibu wake.
Jumla ya ofisi 388 za shehia zinatarajiwa kujengwa Zanzibar, ambapo kwa Pemba 129 na Unguja 259 kwa kipindi cha awamu tatu. Mimi ni Usi Musa.